Katika jamii zetu imekuwa ni kawaida watu kusema au kuambia watu mtu fulani hana nidhamu, hawezi kufika mahali, bila kutoa elimu kwamba nidhamu inaweza kutusaidia nini katika jamii zetu. Nidhamu nikimaanisha kwa Kiingereza wanasema discipline. Nini maana ya nidhamu? Nidhamu ni kitendo cha kukubali kanuni na sheria ambazo zimewekwa katika jamii au mahali husika. Sasa nidhamu hiyo inaweza kukusaidia nini wewe ambaye unanitazama sasa hivi? Nidhamu inaweza kutusaidia katika vitu vingi sana katika jamii. Kwa sababu mojawapo ikiwemo ni kuweza kufikia malengo yetu. Kama una nidhamu, lazima ufikie malengo yako ambayo umejiwekea. Hii ni kivipi? Huenda labda una mali nyingi, vitu vingi ambavyo unavyo, lakini hauna ile discipline na vile vitu ambavyo uko navyo. Kwa hiyo inaweza ikakukwamisha wewe kwa namna moja ama namna nyingine kuweza kufikia malengo yetu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ukiwa na nidhamu inaweza kukusaidia wewe kufikia malengo yako ambayo wewe umejiwekea. Lakini pia jambo lingine ambalo ni muhimu sana linaweza kukusaidia ukiwa na nidhamu ni kusaidia linaweza kukusaidia kukupatia wewe fursa. Nikiwa na maana kwamba mtu yoyote akiwa na discipline inaweza kukupatia fursa. Kivipi? Ukiwa na nidhamu lazima kila mtu atakukubali. Ukiwa na nidhamu lazima jamii itakupokea vizuri. Inawezekana labda una biashara yako ambayo unaifanya lakini hauna nidhamu kwenye hiyo biashara. Mapokeo yako yatakuwa ni mabaya katika jamii. Lakini ukishakuwa na discipline, nidhamu nzuri, lazima utakuwa na ile hali ya kukubalika. Hata kama una biashara yako unaifanya, una vitu vyako unavifanya kwenye jamii, lazima ukubalike. Kwa sababu gani? Watu huwa wanakuzungumzia vizuri. Mtu fulani ana nidhamu. Kwa hiyo lazima utakuwa na mapokeo mazuri katika jamii ambayo unaishi. Lakini pia jambo lingine ni kuepusha migogoro katika jamii zetu. Ukiwa na nidhamu siku zote, lazima utakuwa na yale mahusiano au mazungumzo mazuri baina ya wewe na mtu mwingine. Ukiwa na nidhamu, sio rahisi mtu mwenye nidhamu ukamkuta yuko analumbana, anabishana. Kwa sababu gani? Ana heshima. Ukishakuwa una heshima, na hapa heshima naweza kuizungumzia kwa sio kwamba eti umuheshimu tu kwa sababu watu imekuwa ni kawaida mtu anakuwa na ile nidhamu tu kwa mtu ambaye amemzidi umri. Hapana. Hapa tunazungumzia nidhamu kwa ujumla. Aidha mtu ni mdogo kwako kwa umri ama ni mkubwa, unapaswa umuheshimu. Kwa hivyo ukishakuwa na mawasiliano mazuri baina ya watu ambao wamekuzunguka, utaepukana au utaepusha migogoro katika jamii ambayo wewe unaishi. Lakini pia jambo lingine, nidhamu inaweza kukusaidia wewe kujifunza mambo mbalimbali. Hii ni kwa sababu gani? Mtu yoyote mwenye nidhamu atajifunza vitu tofauti tofauti kwa sababu atakuwa hapuuzi mambo. Kila jambo ambalo linakuja mbele yake anakuwa na heshima nalo, analifuatilia kujua mzizi wake, nini afanye. Kwa hiyo ukishakuwa na nidhamu itakusaidia wewe kujifunza mambo mbalimbali katika jamii ambayo upo nayo. Hiyo ndio maana ya nidhamu. Lakini pia ikumbukwe kwamba nidhamu ni muhimu kwenye ngazi zote za maisha, na bila nidhamu maisha yanakosa ladha. Kwa sababu wewe chukulia labda mtu hana heshima, ni mtu anatukana, maisha yake ni ya hovyo. Lazima yani kwenye jamii ambayo unaishi kutakuwa na kukosa ladha. Kwa sababu ukishaingia tu mahali unajulikana huyu anaongeaga vibaya. Yaani umefika mahali unajulikana unatukana, hata mtu fulani akikaa na watu wa heshima akishakuona, anahofia labda kwamba huyu mtu ameshakuja kukaa hapa, huyu ataniharibulia. Kwa sababu gani? Anaweza akawa anatukana, anaongea maneno ambayo ndio sio, ni mgomvi, vitu kama hivyo kwenye jamii. Kwa hiyo tujifunze kwamba na tunapokuwa tukizungumza na watu au tukiwaambia kwamba aidha labda unamwambia mtu kwamba mtu fulani hana nidhamu, Sawa, mtu fulani hana nidhamu, hawezi kufika mahali. Mpe elimu, muelimishe ni kwa namna gani ambavyo mtu ukiwa na nidhamu inaweza kumsaidia yeye, lakini na jamii pia ambayo inamzunguka. E bwana, hii ni STL Media Tanzania. Asante kwa kuitazama, naendelea kusubscribe, kushare, lakini pia achia komenti yako hapo kwamba je, wewe kwa maoni yako nidhamu inaweza kukusaidia nini katika jamii ambayo upo? Asante sana.